Huwa sipendi sana kuzungumzia biashara za watu wengine.
Ndio.
Najua unajiondoa kwenye other people's business, kwa maana mimi naweza nikazungumzia masuala yanayohusu Simba. Simba sisi, unajua kwanza concept ya mkataba ni ahadi ambazo mnawekeana baina ya pande zinazohusika. Mkishaweka zile ahadi zenu, ina maana ndio mnazithibitisha sasa kwamba hiki ndicho tulichokubaliana na mnakitekeleza ikiwa ni mkataba, kwa sababu hakuna mkataba bila makubaliano. Kwa hiyo kila pande inatakiwa izingatie yale makubaliano mlioafikiana na ahadi zenu katika utekelezaji wa ule mkataba. Sisi tumeshakuwa na majadiliano na wadhamini wetu. Baada ya kumaliza na wao, tumeshapeleka mapendekezo yetu CAF na amini tumeshakamilisha. Kwa hiyo wiki inayokuja tutatangaza nini ambacho tunaenda kukifanya katika hilo. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tupo katika njia zinazotakikana na taratibu hizo tunazifuata kwa sababu Simba ndio baba wa matukio. Tumeshakuwa na uzoefu wa kutosha kwenye haya mambo na tunajua njia za kupita kuyaelekea.
Washamaliza wako kafu huko.
Unajua, mnapoenda kwenye hatua hii ya makundi,
Ndio.
Eh.
CAF wanawaandikia kuwapa mwongozo wa nini kinachotakiwa kufanyika, zile do and don't zote mnapewa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni wajibu wenu nyinyi sasa kufanya makubaliano na parties zenu kwamba hili ndilo ambalo tutaenda kulitekeleza.
Mm.
Sasa inawezekana ikawa labda kuna aina fulani ya njia ambazo hazikutumika vizuri kwenye kuwasilisha hilo, lakini niseme tu kwamba mimi naamini hata hao ambao wako kwenye mgogoro huu wakikaa, kwa kuwa ni pande zinazohusika, watakubaliana,
Mm.
Litamalizika hili.
itamalizika.
Mm. Namua mnayamaliza mapema maki tumechoka, tumechoka kutoa maelekezo.
Sisi upande wetu tunajitahidi kufanya mambo yaende sawa na wao tunawaombea.
Eh. Mm.
Upande gani haujitahidi?
Mm.
Upande upi haujitahidi?
Timu zinazoshiriki mashindano ya kimataifa ni nyingi Tanzania. Kwa hiyo mimi siwezi kumlenga
Ndio, upi wa ujitahidi wewe unaozungumza upi? Wewe unasema upande wenu nyinyi mnajitahidi.
Ah.
Upi haujitahidi?
usiokuwa na jitihada.
Ni upi huo? Ndio upi?
Siujui.
Mm.
Upi? Maana yake nyinyi mnaoshiriki mashindano ya kimataifa sasa hivi ni wawili tu.
Tulikuwa timu 4.
Mlikuwa hao walishaondoka, bado wawili.
Washachomolewa bado wawili.
Sasa upande mmoja wa kwenu unajitahidi,
Sasa.
Nadhani awali hapa ni declare kwamba siko tayari kuzungumzia other people's business.
upi haujitahidi?
Kwa hiyo tu deal na ya Simba ambayo mimi naweza kusema tu kwamba muda mfupi ujao tutatoa taarifa kuhusiana na nani.
Mm. Okay, tumalize.